Mwalimu Mkapa pale tutamfinyamba, tutamfanya kibaya, tutamchakaza chakaza pale Mwarabu. Leo pale kocha, leo refari alikuwa ni mzungu, ndio maana magoli umeona pale. Jana kama Mwafrika timu jana inabebwa na nyinyi waandishi wanashinda kusema jamaa unasazisha, refa anakataa, sio unafanya nini? Umeelewa? Timu ndogo ndogo, nyinyi waandishi ndio mwambie ukweli. Hawa jinsi wanavyosajili watakuja kutuaibisha. Mimi naombea usiku na mchana wasiende robo finali. Wakienda robo finali ndio hizo goli 10, goli 5, miguu ya bajaji, wataenda kudundwa, si umeelewa? Hatutaki waende robo finali kwa sababu hatutaki ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, ardhi ya Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere iharibiwe na watu wapuuzi wapuuzi kama wale.
Mwalimu, uzalendo huo.
Uzalendo mmoja brother. Uzalendo wa nchi hii uviko hivi. Kwanza unaanza katika alama za taifa, si ndio? Alama za taifa unaanza na bendera. Yaani katika nchi yoyote ukiona haina bendera maana yake nchi haina uhuru. Bendera ya nchi ina rangi hizi nne. Kijani, njano, nyeusi, blue. Hizo ndo rangi za msingi. Kwa rangi hizo ndo anavaa Yanga. Timu yoyote ikivaa tofauti, nyekundu, nyeupe, hao ni vibaraka wa koloni. Hao ni wauni wa nchi hii. Kwa timu ni moja ambayo ya uzalendo ambayo tutakayoshabikie ni Yanga peke yake, kwa sababu anavaa rangi nne. Brother, wewe bendera ya taifa una rangi nyekundu, tumemwaga damu sisi. Una rangi nyeupe. Uzalendo wa nchi unaanza kwenye bendera, mambo mengine yanafuata. Sasa uzalendo una sawa dogo, unamshabikaje uzalendo? Uzalendo una watano, unamshabikaje huo uzalendo? Uzalendo unataka male baraka ushabikie uzalendo. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo ina MVP 4. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo ina bita 49. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi. Huo unaitwa uzalendo da brother, si ndio? Uzalendo ndo kama jana, leo Mama Samia hatalala usingizi mnono. Jana amelala na panado kwa sababu matokeo ya watu muda wote watu wanashangaa, si ndio? Watu wamebana makalio mwanzo mwisho, bana makalio, watu wasichomoe. Brother, si umeelewa? Sisi tumecheza mpira ambao mama ameenjoy, taifa limeenjoy, dunia imefurahi. Si umeelewa? Leo viongozi pale, mawaziri wote wameenjoy, wanaenda pata burudani. Unapiga goli mbili, unapiga pila mkubwa mno, pila starehe, pila anasa.
Mwalimu, shukrani sana.
Karibu tena
Bwana mwalimu, hapana, hapana, hapana. Mbona hii ram leo?
ndugu yangu. Ndio
Alafu jezi iko juu.
kitu kimoja kitu
Hii ina maana yote au umevaa tu kwa sababu ni nguo tu?
no. Kitu kimoja, hii inaitwa Lam. Huyu Lam ni rafiki yangu, ni Mturuki, si ndio? Ambaye anadili na Windows and Door and Factory. Milango pamoja na madirisha ambayo anadili pale kwa Magomeni, si ndio? Nimevaa kumpa heshima ya Lam. Lamu yeye ni mzalendo pamoja na vivyo ni mshabiki wa Yanga. Nikasema leo nikienda uwanjani, nilimwahidi leo tunaanzia 2 plus. Nikamwambia hii hapa ndavaa kwa ajili yake. Nimevaa kwa niaba ya mheshimiwa Lamu, bibi zangu, rafiki yangu, mtu mwema sana. Sasa tuachane na Lamu. Tuzungumze mambo ya msingi ya nchi hii. Mambo ya msingi ya nchi hii ni mpira wa nchi hii ambao tumeutoa wapi na mpeka wapi. Leo wananchi wamefurahi. Hawajafurahi kwa bahati mbaya. Wamefurahi kazi kubwa, kuna wanaume wamefanya nyuma. Kuna mtu anaitwa Engineer S Said ameleta wale MVP wanne. Ameleta ile standard ambayo barani Afrika sasa hivi wanaogopewa. Hakuna timu barani Afrika inatamani kukutana na Yanga safari hii. Yoyote. Hakuna ambaye anatamani. Amekuja Mazembe nafasi ya 7 tumemwadabisha. Atakuja Monastiri ambaye kule alipata goli 2, si ndio? Atakuja kwa Mkapa na kuhakikisha atakuja kwa Mkapa. Tutamshikisha adabu katika msimu huu. Tutamshikisha, anasema asiyefunzwa na mamae hatafunzwa na ulimwengu. Sisi ni ulimwengu. Monastiri atakuja pale. Sisi robo finali yetu wameshikia wao. Kwa maana hama zao hama zetu. Kwa hatoki. Yaani huyo ni halali yetu Monastiri. Hiyo ni halali yetu kweli kweli pale kwa Mkapa. Tutalipiza kisasi. Kisasi hiki ambacho ni cha nyama na mwili. Kisasi hiki ambacho kila mwana Yanga yoyote tarehe 19 yoyote, uwe barani Afrika uwe duniani kwa sehemu yoyote, kama washindwa kuja wachangie watu tiketi waje uwanjani. Ambao kwa Dar es Salaam ndio wapate burudani. Tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Timu ya kwanza kushinda nyumbani katika mechi 3 mfululizo anaingia robo finali. Tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania inaenda kombe ya shirikisho, inaenda kucheza finali na kuhakikishia msimu huu. Tusipocheza finali, tumechukua ubingwa, tunacheza finali. Lazima medali ya CAF msimu huu tuivae. Watake wasitake, lazima tuvae medali ya CAF kwa kikosi hiki, kwa sababu tuna kikosi kikubwa barani Afrika. Fanyeni research, barani Afrika timu ambayo imetoa wachezaji mpaka sasa hivi wengi ni Yanga. Yanga imetoa wachezaji 4 national team brother. Yanga amemtoa mzee baba Diarra national team ameenda. Imemtoa Aziz Ki Messi Mweusi ameenda national team. Fiston Kaya Mile Predator kaenda national team mzee baba. Bulldozer lidude likubwa Kedi Msonda mzee baba. Mzee wa mikimbio.
Kaenda mzee baba yuko national team. Wanne. Zuena FC wametoa ngapi? Kwanza hapa waandishi. Nyie mnaripoti kila siku. Zuena FC wametoa ngapi? Waandishi mnisaidie. Nyie mnaripoti kila siku. Zuena FC wametoa wachezaji wangapi? Ametoa wachezaji mmoja, si ndio? Mmoja Enoch Ino. Niulize. Simba hawana watu wa Zambia? Wana mchezaji chipukizi Chama. Wana yule nani mzee babu wanaye, si ndio? Fili. Kwa nini hajaitwa Zambia? Kule Yefu anachelewa, kwa nini hajaitwa? Kaka nilivyosema huyu Kennedy Musonda bulldozer. Brother, nimekwambia hivi duniani yule Haaland angekuwa na mikimbio kama Kennedy Musonda leo sasa hivi angekuwa na goli 100 pale Uingereza. Yaani Haaland anatakiwa muangalie Kennedy Musonda jinsi gani anavyokimbia, jinsi gani anavyopress, jinsi gani anavyotani, jinsi gani anavyotoa nafasi. Haaland angekuwa na goli 100 hivi, angekuwa anamwangalia mikimbio ya Kennedy Musonda. Kwa hiyo anatoa darasa kubwa. Avani Ganda amekuwa juu. Muda wote anaomba Mungu, anasema mchezaji asiumie, akamtumia katika mashindano makubwa. Hii ndio Yanga mzee baba. Yanga peponi ndio hii hapa ambayo tuna enjoy mwisho.
Kuna baadhi ya mashabiki wanalalama, wanasema kuna wachezaji wameporomoka kiwango ikiwemo Stephane Aziz Ki.
Mama. Kwanza unataka kwanza jambo la kwanza. Ngoja kwanza, jambo la kwanza. Yaani kama ni Mkristo mwezi huu, kama Mwislamu anako unaenda katika mwezi wa Shabani, kama Mkristo hapo katika Kwaresima, si ndio? Yaani jambo ukisema Aziz Ki amecheza chini ya kiwango, yaani inavyotakiwa ufunge siku tatu mfululizo bila kula. Yaani sio unafunga sasa hivi saa 12 na futuru hamna. Yaani siku tatu mfululizo bila kula. Kaka kaja kwa anafanyana Kennedy Musonda ni kubwa mno. Nani Aziz Ki kubwa mno. Aziz Ki alikuwa anacheza nafasi kwa mchezaji wa nne, ndio nampata mzee Kennedy Musonda anacheza, Mayele anacheza. Ndio kubwa huo. Nyinyi mnatakiwa mfahamu, yule anaitwa meneja, profesa, nabii. Hakika akifanya sabu duniani, hata itaingia kwa jamaa, hana akili kama mchwa. Yaani akishafanya sabu wewe kama timu pinzani, andika maumivu. Kamtoa mzee baba Aziz Ki, akamuingiza pale kati mzee baba dokta wa mpira kutoka Ntebe. Haucho, kabadilisha kila kitu. Akamtoa pale mzee baba bulldozer Kennedy Musonda, akamkingiza mzee baba DJ Drogba. Ha blaza. Nabi katika nchi hii. Yaani wana Yanga watafanya dhambi kubwa msimu huu kama yule jamaa hawajampa uraia wa nchi hii. Watafanya dhambi kubwa nchi hii kama akimwacha Nabi tu anaondoka hivi hivi. Yaani kuna muda mwingine unaweza ukasema kuna hali hatari duniani. Hili mataifa mengine nasikia masema sana mtaka si pila sio. Ile hali hatari inasababisha nchi watu wasichomoke. Ili Nabi tuweze kumbakisha katika msimu huu, tuseme Tanzania kuna hali hatari. Ili abaki hata kama miaka miwili watu wa enjoy. Nabi anapiga pila mkubwa mno blaza, pila starehe, pila nasa lile mzee. Mwanzo mwisho. Simuona mshabiki wa Simba huyu. Huyu amekuja mshabiki wa Simba, amekuja kupata burudani. Uongo kweli mwanangu? Uongo kweli?
Kweli kwanza huyu ni blaza wangu. Walinialika kuja kucheki, walinipigia simu, bwana Mwarabu mweusi uko wapi? Nikamwambia mimi niko kazini. Wakaniambia njoo ucheki pila, njoo ucheki pila.
Pila nasa, pila starehe.
Pila nasa. Ujue wenzetu Yanga da African wamejipanga, wako vizuri kwa msimu wa mwaka huu, na wamejipanga wako vizuri, na ukimwangalia kwanza kama alivyosema blaza kuhusu Nabi, Nabi bunge la kocha. Jana nilimwangalia angalia kweli Kipimaze wanamtaka yule Matumbi alimposti jana na leo mchana kamposti. Ukiangalia wachezaji wao Yanga da African wanajituma. Unajua ukimwangalia kama Mayele, kuna mmoja Mayele alikosa, aliteleza, bila kuteleza ilikuwa goli ile. Kwa hiyo wanatakiwa wachezaji kama wale. Nitarudia tena kidogo, ujue nikwambie mpira duniani. Mimi babangu anaishi South Africa, aliniambia mwanangu, ukitaka kufanikiwa duniani pesa ndo kila kitu, usilete ubaili. Hata ukiwa na kitu chako. Mimi mwenyewe na duka langu la jezi, lakini aliniambia ukiweka jezi za upande mmoja huwezi kutoboa. Sio kwamba nitamnani hiyo.
Ni kweli.
Jezi ya Yanga nitaongea hapa sababu nauza mwenyewe dukani. Jezi za Yanga ukiweka na za Simba zinaoisha haraka za Yanga. Ya Yanga hata
Au ni kweli?
ya Yanga hata ukiuza 90. Mimi nishauza jezi ya Yanga 90, hizi jezi mpya mpaka laki.
90,000.
Mpaka laki na 30. Nimeshauza jezi ya Yanga. Ukiangalia jezi za Simba hazitoki sababu kutokana na matokeo na hatuna morali kuna jezi. Yaani jezi ya Yanga sipende kuongea unafiki.
Samahani nikukatishe kidogo. Wewe ni shabiki wa Simba kama ulivyosema mwanzoni.
Ndio.
Ukiangalia timu yako kwa mchezo wa jana na leo alivyo perform Yanga, unaona kitu gani kimekosekana katika timu ya Simba leo umekuja umekiona kwenye klabu ya Yanga?
Cha kwanza kabisa Yanga wana morali, wachezaji wote wana kitu kimoja bwana, twende mbele wote tukashambulie, turudi nyuma wote, si unaone? Lakini ukiangalia kama Simba kuna baadhi ya wachezaji bora waondoke, na ukiangalia Boko ametumikia, hatuwezi kumkataa.
Kama yani
Ametumikia kutokana na sasa hivi ni amechoka. Kuna baadhi ya wachezaji pale naomba waondoke. Ujue hata yule kina Nasoro Kapama walikuwa hawana haja kuja hapa, kuja Simba. Simba ni klabu kuu. Wewe ujue tushafika karibu, tushaingia makundi mara tatu. Nani tushaenda nani robo. Huyu si tungisonga mbele, tuna hela. Mo anasema amewekeza bilioni 20, Mbeti anasema amewekeza bilioni 26. Ukiangalia huku Mbeti nani huyu Vunja Bei amewekeza pesa. Hivi je, tukitoka hapa tukaingia sokoni tukaenda kuwachagua wachezaji watano, tuseme tunasema tuna hela, tukaenda sokoni tukaenda kuchagua wachezaji wa bilioni moja moja tu. Sisi tuko mbali. Wewe angalia wenzetu Yanga, kila mchezaji alikuwa anamtaka. Sisi tulikuwa tunamsema tunamtaka Aziz Ki mwanzo tulikuwa tunamtaka. Sisi tumemshindwa. Aucho naye hivyo, wachezaji kibao wanaenda Yanga, na Yanga kwenye jambo lao wakisema wapo serious, hawanaga mbambamba.
Kwa Simba hajawekeza kwenye mpira bado.
Tuliwekeza mwanzoni, unaona hata kina Kimbekele kina Konde Boy, Kimbekele Simba Simba kweli. So sasa hivi bado
Sasa ukiangalia unahisi tatizo liko wapi? Maana fedha kama hizo wawekezaji wameweka, kuna bilioni 26 za Mbeti, bilioni 20 za Mohamed, umesema Vunja Bei pia ameweka pale B2 za udhamini wa jezi. Tatizo linakuwepo wapi? Labda bado kuna ule upigaji ambao watu wanaosema.
Nahisi hivyo, lakini viongozi wajitathmini. Unajua sisi angalia mashabiki tunaumia. Unajua hata kuna baadhi ya game hata nikija uwanjani unajua inakuwa naumia sana nikiwa nikifungwa. Kwa hiyo na nyinyi mnashuhudia. Kwa hiyo sisi tunaharibu gharama zetu, tunakuja uwanjani kuja kuangalia Simba inavyocheza, lakini tunavikosa matokeo tunakuwa tunaumia si mashabiki. Kwa hiyo viongozi wajitathmini, waingie sokoni wakasajili wachezaji wa maana.
Tunasema asante kaka, kila la heri.
Nashukuru sana.